Umeumia sana, lakini hivi ndivyo kufunga na hii nguo itakusaidia na hao maumivu. Asante kwa kunisaidia.
Sawa sawa, tosha tosha hapo.
Asante kwa kunisaidia.
Asante dada,
Naam.
naomba kufahamu hivi wewe waitwa nani?
Naitwa Kache, na wewe?
Mimi naitwa Mkali.
Mm.
Sasa Kache,
Naam.
naomba nikupeleke mpaka nyumbani kwa sababu haya yaliyokukuta naona sasa si salama wewe kutembea peke yako kwenda nyumbani.
Lakini umeumia Mkali.
Ah, sina shida, niko sawa sawa, lakini naona wewe ndio ambaye uko kwenye hatari zaidi. Kwa hivyo naona ni bora nikusindikize mpaka ufike nyumbani.
Sasa twende huku.
Mna uhakika na mnachosema?
Eh, mkubwa. Ndio, yule jamaa nimemcheki. Ni yeye mwenyewe. Yule jamaa ni yeye.
Da, hii ni hatari. Itabidi mrudi mjini,
Kwa nini na kazi hatujamaliza?
kwa sababu akijua mimi ndo nimewatuma lazima atanitafuta. Ataleta vurugu ambalo sote hatutaweza kulikimu.
Mkuu, sasa tunawezaje rudi kule mjini wakati unajua kabisa tulikunukisha kule, tusharibu mambongo anatutafuta nini? Wakati sio wenyewe kufika huku yani ndo kwanza yani hata makazi yenyewe hatujajua yani tutakalia wapi, alafu tena ndo hivyo turudi tena mjini. Da, mimi naona mbona noma sana.
Sawa, najua vile nitapambana naye. Tokeni, toka. Na nyinyi mnafanya nini hapa? Tokeni!
Nyumbani ni hapa, mimi nimefika.
Hapa yaani hapa ndo unapoishi?
Ndiyo, mbona unashangaa?
Hapa si ni nyumbani kwa mzee Karisa?
Eh, Mzee Karisa ni babu yangu. Kwani mnafahamiana?
Mimi ni mjukuu wa marehemu mzee Charo.
Ah, wewe pole pole kwa aliowakuta. Unajua hata babu yangu pia hajafurahishwa kabisa na hayo yaliyomtokea Mzee Charo. Hapa mtaani pia, yani kila mtu anaishi na wasiwasi. Mawoza basi wametuharibia amani kabisa. Hapa tuishi na wasiwasi.
Naelewa mzee Karisa alikuwa rafiki wa dhati sana wa marehemu babu yangu. Nadhani naweza nikumbuka, maana ni kitambo sana. Yupo nimsalimie?
Hayuko. Ona pale uliponikuta ndo nilikuwa nampelekea chakula shambani kwake. Sasa hivi hutampata.
Sawa, wakati mwingine basi, ila pole sana kwa aliyokukuta Kache.
Asante Mkali, yaani hata sijui kama we usingetokea ningekuwa niko wapi sasa hizi.
Ni sawa, wakati mwingine basi. Itabidi nikuache, maana nitakuwa nasubiriwa sasa hivi. Tutaonana Kache.
Sawa.
Kache, samahani kidogo. Pole, nilikuwa nakutania tu, sio nilikuwa nimeumia sana, hapana. Asante, naomba tu uchukue kanga yako.
Ni matamu ila sumu inayoumiza moyo. Mapenzi ni matamu ila sumu kwa roho. Mapenzi yana nguvu ila bado sumu kwa waliokosa nyoyo pana. Mapenzi mazuri ila ngumu kuyaelewa. Mapenzi yana siri nzito, hakuna anayetambua.
Shikamooni shangazi na mjomba.
Marhaba mwanangu, karibu baba.
Asanteni.
Karibu mjomba, mbona umeingia ndani na bado hujasalimia?
Hakuna shida mjomba. Nimeona tu niweke bagi ndani kisha nije niwasalimie. Kwa hivyo kwa sawa sawa, hakuna shida yote mjomba.
Ah, mbona naona kama michanga kwa mkono nini?
Ah, mjomba hata usiwe na shaka, haina shida, nimeteleza tu kidogo njiani nikija, lakini niko sawa, hakuna shida yote mjomba, niko sawa. Hata haina shida.
Sawa. Naona muda umeenda kidogo. Nilikuwa nataka kwenda kule shambani kuangalia angalia mambo ya shamba kule, lakini sasa nataka tukae ile kikao yetu tuzungumze mambo ambayo nilikuwa nimekuitia.
Sawa mjomba.
Umebeba nini hapa ndani? Oya, tunaongea na wewe, sogea hapa wewe, alafu unabinyaminya nini? Oya.
Chakula cha babu mbona mpelekea kule shambani?
Tulia wewe, nini? Songea karibu. Songea karibu wewe. Sinaongea na wewe. Sasa sikia. Tunakukula alafu unaenda zako fresh, sawa? Oya, ukiminya na kutolea zuna. Hebu tulia wewe. Songea karibu. Mtu mzuri kama wewe. Haiwezekani kupelekea wazee sijui chakula sijui nini.
Baba kwa wenyewe wachawi wale.
Kalia matiti venye amesimama. Hebu tulia.
Na hii matako pia.
Tulia wewe.
Sana tamu sana matako. Hii leo ni kinyama mkono.
Mkali mwanangu, wewe ndo mjukuu mpendwa unayependwa na babu yako. Alivyokufa babu yako alituachia maagizo, ndo maana tumekuita.
Hayo anaongea shangazi yako ni ya ukweli kabisa. Ahadi mzee afariki, tulikuwa hatuelewani kabisa. Kwa hivyo hatuwezi kurithi mali zake. Ili roho yake itulie, tumeona tukupe wewe.
Mkali mwanangu, babu yako amekuachia urithi, na huo urithi tunastahili tukukabidhi, na wewe ndio utakayekuwa na uamuzi.
Asante shangazi. Alimradi tumeona kwa hayo ni sawa, mimi sina shida nayo.
Haya Mkali, mkataba zako ndio hizo mjomba. Ah, mjomba, mimi najitayarisha niende shambani.
Sawa sawa mjomba.
We, Hatimaye kipindi cha leo kimeisha. Nilidhani hakitaisha. Wewe unakumbuka Mr. Tembo akisema, "Oh, kushona nguo za wanaume ni ngumu." Unajua leo nimepata alama zote sawa. Na wewe umepata ngapi Mima?
Heri wewe Sidi, mimi sikupata chochote.
Ngoja kidogo Mima. Mbona unaonekana mwenye mawazo? Ni kipi kinakusumbua au kuna kitu unanificha?
Hakuna Sidi, sikufichi kitu chochote. Okay, ni sawa, ni pressure tu za masomo na nyumbani. Si unajua nataka nifanye vizuri zaidi sasa hivi.
Hata kama ndio kuwa mwenye mawazo hivi. Unajua leo kipindi kizima hujacheka Mima.
Nimeamua tu kuachana na mambo mengi. Si unajua masomo sio mchezo. Nataka nifaulu tu na achane na hii maneno.
Sawa basi. Naona tumefika. Tutapatana kesho.
Sawa sawa, kwa heri.
Poa.
Wakati mwema.
Haya.
Dada,
Naam.
naomba kufahamu, hivi wewe waitwa nani?
Naitwa Kache, na wewe?
Mimi naitwa Mkali. Sasa Kache,
Naam.
naomba nikupeleke mpaka nyumbani kwa sababu haya yaliyokukuta naona sasa si salama wewe kutembea peke yako kwenda nyumbani.
Mapenzi ni matamu ila sumu inayoumiza moyo.
Lakini umeumia Mkali.
Ah, sina shida, niko sawa sawa, lakini naona wewe ndio ambaye uko kwenye hatari zaidi kidogo.
Mapenzi ni matamu ila sumu kwa roho.
Naona ni bora nikusindikize mpaka ufike nyumbani.
Sasa twende
Mapenzi yana nguvu ila bado sumu kwa waliokosa
nyumbani ni hapa, mimi nimefika.
Hapa?
nyoyo pana.
Yaani hapa ndo unapoishi?
Mapenzi mazuri ila ngumu kuyaelewa.
Ndiyo, mbona unashangaa?
Hapa si ni nyumbani kwa mzee Karisa?
Mapenzi yana siri nzito, hakuna anayetambua.
Eh, mzee Karisa ni babu yangu. Kwani mnafahamiana?
Mimi ni mjukuu wa marehemu mzee Charo.
Wewe. Asante Mkali, yaani hata sijui kama wewe usingetokea ningekuwa niko wapi sasa hizi.
Mapenzi yana siri nzito, hakuna anayetambua.
Kali. Jomba, mimi nimejitayarisha naenda shamba mimi. Kwa hivyo utakuja tuonane jomba basi.
Sawa sawa jomba.
Mima.
Kache.